Tokea hivyo mwaka huo 93 sio Simba hii hawa, na alikuwa mdhamini sio Mo Dewji, alikuwa Azim. Si unanielewa eneo hilo? Yaani kuna Azim Dewji na Mo Dewji. Hata ni Mo mtoto, Azim mzee. 93 alikuwa Azim Dewji, sasa huyu ni Mo Dewji. Mohamed Enterprises, yani ni Mo Dewji ndio mdhamini wetu wa Simba na ndio bosi wetu. Kwa hiyo sisi hatuna shaka. Kombe ukiliona Simba kaingia fainali pale, mimi leo nalipeleka Ikulu mpaka tumalize uchaguzi, ndio mama atatupangia. Rais atakayekuja kwenye Ikulu pa ndio atakayepanga sherehe yetu sisi.
Fanyike Ikulu au wapi?
Yeye ndio atachagua. Ila kombe mdao ulipo kwake. Sisi tuna ordinalo tunaliweka kule sababu kuna mambo mengi.
Sio Simba Sports tena au ataliba ndani.
Ukiliweka huku sisi tuna mashaka pale, si jirani. Wana watu wana mbio. Tunajua sasa hivi hawana muda mwingi. Si wamemleta mtu yule acheze ana mbio yule. Yule kaja kwa niaba ya kombe, si taarifa zao tunazo. Kama kaja kwa ajili ya mpira anacheza lini? Kuna mtu amemleta juzi hapo kutoka Kongo anakimbia kama Usain Bolt. Yule kazi yake tumejua lengo lao kombe hili la Afrika, tukileta wapole wakimbie. Sasa sisi ile tukilichukua airport tunamkabidhi waziri anaotoaga fedha za mama, mpelekee mama mpaka tutakapomaliza uchaguzi mkuu. Rais akiapishwa tunamuomba atupangie sherehe wapi, kama pale uwanja wa Taifa watu 60,000, kama tutaamua kwenda Dodoma tutakwenda sisi, au Jangwani pale, Jangwani matope, kuna luba pale, kuna luba pale, luba hatuwezi katukaa kwenye luba. Na mimi nashukuru sana na nataka niwaelekeze pia watu wa Yanga wasiwe wanasema nimezaliwa mjini alafu Mo akaja kajenga hapo hapo eneo lokaa wewe.
Bwana Mkude, nikushukuru bwana. Yaani
Wasitangaze mimi mtoto wa mjini, hapa kulikuwa mwembe alafu katoka Mo Kigoma kakopesha vyombo kanunua kajenga. Huo sio ujanja. Wao si ndio wanasema wa kwanza toka 35, mimi 36, wa sita Afrika, wao wangapi? Sijui niko pamoja eneo hili.
mua.
Si mgeni wao, si wenyeji. Alafu bado wenyeji hao hao, yani hao wageni wamekaa Kariakoo, wapo juu barabarani hakuna tope. Eti wewe mwenyewe ile akili ya watu wa Morogoro kujenga kwenye mlima uongeze urefu. Ndio kile kilichowakuta, wako chini kule wanaangalia kila siku mafuriko Jangwani. Msimbazi uchesi kama mafuriko mwandishi. Kuna mtu kasikia mafuriko Msimbazi? Mafuriko ni Jangwani. Kwa hiyo mimi nashukuru sana, ila ukiniletea mtu wa Yanga kuhojiana naye basi uwe na ridhaa ya Dr. Janabi au mganga mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, mlete hapa.
Shukrani sana.
Asante, karibu tena.
Sawa sawa.
Sawa sawa.
Mchezo ulikuwa ni mzuri kwa aina yake, lakini pia mchezo uliharibika kwa aina yake.
Tuzungumzie kauli ambayo alizungumzia Jemedari Saidi, kile ambacho alikitarajia sicho ambacho alichokiona katika uwanja wa KMC Complex, mchezo kati ya Young Africans dhidi ya Singida Black Stars. 5 players ambao ni tegemezi wa Singida Black Stars wanaoanza katika kikosi cha kwanza hawakuanza siku hiyo mchezo.
Walichofanya Singida ni uhuni.
Walichokifanya Singida?
Ni uhuni.
Kwa nini uhuni tena Dosa?
She, Singida anatafuta nafasi ya kwenda kucheza mashindano Afrika msimu ujao. Singida anatambua ukubwa na anatambua ubora wa Yanga. Singida anapata ujasiri gani kunafanya rotation wachezaji wake key player 6. Alafu afisa habari wao anakaa kwenye media anasema tumefurahi kufungwa na Yanga kwa sababu sisi tumepata angalau goli moja. Alafu hapo hapo wachezaji wa Singida wanajikusanyika wote wanakwenda kupiga story na viongozi wa Yanga.
Watu walijaji kama fair play ile Dosa.
Hakuna fair namna hiyo. Kama ni fair play jiulize, Singida haina viongozi.
No.
Kwa hiyo Singida ameshindwa kutoa fair play
Unaweza?
au Yanga imeshindwa kuwafuata viongozi wa Singida?
Au ndo njia toka huku twende huku.
Soka letu, Azam wanasemaje? Soka letu sema kivyetu vyetu. Wewe umekuwa kama mtu wa Simba na wewe. Soka letu sema kivyetu vyetu, unaogopa nini?
Kivipi kivyetu vyetu?
Si ndio slogan ya Azam? Soka letu kivyetu vyetu. Ndio hii.
Engineer Hersi na wachezaji wa Singida fresh.
Soka letu kivyetu vyetu. Soka letu kivyetu vyetu.
Kivyetu vyetu.
Hatuwezi tukafika shehe. Hatuwezi tukafika. Na kama tukifika basi Watanzania wakubali safarini ya Yanga na Simba.
Safari hii
Leo hii Watanzania baadhi yao tulivyokuwa waajabu. Mtoto akizaliwa akifikisha miezi miwili mitatu anavalishwa jezi ya Simba, jezi ya Yanga. Wakati kwenye huo mkoa kuna timu yake ya nyumbani.
Sasa jiulize, mtoto huyu kesho ukimpa uongozi TFF. Kuna mambo hayatokei bahati mbaya kwenye mpira wetu. Ipo kauli mpaka leo inatufikirisha. Nyinyi kama wanahabari ni mashuhuda. Rais wa shirikisho alisema kwenye mashindano ya kimataifa, ikicheza Simba nitavaa jezi ya Simba, ikicheza Yanga nitavaa jezi ya Simba. Kweli sio kweli? Amesema kusema
Aliteleza.
Aliteleza.
Makosa ya kibinadamu.
Kwani wewe uamini kwenye kuteleza?
Eh?
Wewe uamini kwenye kuteleza?
Kuteleza kupo. Eh? Kukamilika kwa binadamu ni kufanya makosa she.
Aliteleza.
Lakini tunawakumbusha tu, kiongozi wa mpira anasema kwenye mashindano ya kimataifa ikicheza Simba nitavaa jezi ya Simba, ikicheza Yanga nitavaa jezi ya Simba.
Yes.
Huyo kiongozi wa timu gani?
Aliteleza.
Hapo tumepata picha kiongozi wa timu gani huyo?
Aliteleza.
Soka letu.
Aliteleza.
Oya, soka letu sema kivyetu vyetu.
Dosa, kuna kwenye interview moja ya aliyekuwa kocha wa Singida Black Star Patrick Aussems alisikika kusema mara baada ya mchezo wa Singida Black Star na Young Africans kutamatika, baadhi ya wachezaji aliongea nao hawakupendezeshwa na kile ambacho kilichofanyika. Ni dhahiri shahiri miongoni mwa sababu ambayo ikatajwa kwa ilimuondosha pale Singida Black Star ni kuikazia Yanga kule kwenye visiwani Zanzibar.
Taarifa nimeiona, lakini siwezi nikakubaliana naye 100%. Lakini kauli yangu najirudia vile vile. Ndani ya Singida Black Stars kuna Simba, kuna Yanga. Ndani ya Namungo kuna Yanga, kuna Simba. Lakini bahati mbaya kocha aliyekuwa anaifundisha Singida Black Stars ametokea Simba. Wana Yanga watafikiria nini hapo?
Hem, tuiweke sawa kwanza.
Ngoja, wana Yanga watafikiria nini?
Kuna Simba.
Eh?
Kuna Simba.
Beki wa jana wa Namungo FC ametokea Simba, Erasto Nyoni, mwandamizi wa Simba. Mwandamizi hakuwa hata team captain jana, lakini yeye ndio anakwenda kuzungumza na muamuzi.
Always ni team, always ni captain msaidizi. Always.
Captain si yupo? Eh? Shei anapokuwa mheshimiwa kiongozi wa nchi, makamu azungumzi. Wewe protocol za kiongozi nadhani hujazijua. Lakini hii Kagere huyu huyu ametoka Simba amekwenda Singida Black Stars, amekwenda kupewa penalty kuhakikisha kwamba leo funga Simba atoke. Alifanyaje ile penalty?
Alifanyaje bana?
Kuna mtu anisaidia huko.
Alimpa Salim.
Kwa hiyo mpira wetu umejazwa na usimba na uyanga.
Mimi Dosa nilikuwa nataka tuzungumze kitu kimoja. Umezungumzia kuhusiana na ilipokuwepo Namungo kuna Simba na kuna Yanga.
Kuna Yanga,
Ilipokuwepo Singida kuna Simba na kuna Yanga. Ilipokuwepo Yanga kuna Simba na kuna Yanga pia.
kuna Yanga. Yeah, yep.
Na ilipokuwepo Yanga Simba,
Kuna Yanga. Unakataa?
mimi nakataa.
Wewe unakataaje? Singida Kennedy Juma katokea wapi? Nani ana kumbukumbu na Kennedy Juma? Katokea wapi?
Simba.
Katokea Simba. Haya. Nani hapa anakataa kwamba Priva ni Simba? Unang'ata maneno.
Ndio yale Ahmed Ally.
Nani anokataa mshika maiki wa Ahmed Ally ni Yanga?
Antobi.
Msemaji wako wa Azam FC. Panapo majaliwa baada ya mchezo wa Simba na Yanga nitakuja kumtaja ni timu gani. Achana under 17 ambao tunafahamu kwamba always ni mwananchi. Lakini huyu mzee wa makala ndefu nitakuja kumtaja ni timu gani.
Ana timu yule.
Hana timu yule, unabana pua namna hiyo.
Ana timu yule.
Fanya masiara. Hii ndiyo Tanzania.
Usipokuwepo huku
Utakuwa huku tu. Wenyewe wanakuambia tunapokezana. Mlichukua mara 4 na safari tunachukua. Lakini safari sasa Simba anamtesa Yanga kutokana amekuja na slogan ya ubaya ubwela. Kauli ya kigaidi sana hiyo. Hiyo kauli. Hey.
Kuna watu wanaumia kumbe.
Hiyo kauli mimi mwenyewe inaniumiza, ubaya ubwela.
Sasa kuumiza kivipi? Kati ni kauli kama kauli zingine.
Ubaya ubaya ubwela.
Gusa achia twende kwa.
Tena hapo kwenye gusa achia umenikumbusha. Juzi wakati nafuatilia mkutano wa chama fulani, chama kikubwa katika nchi ya Tanzania hii, kikubwa. Msemaji wa chama anasemaje? Tumeleta kocha.
Mmeleta?
Kocha. Ile gusa achia tumeachana Huyo atakuwa ni wa timu gani?
nayo. Imegusa achia, wameachana na.
Huyo msemaji atakuwa ni wa timu gani? Eh? Shehe, mimi nakwambia hatuzungumzi kwa ziaka wala kwa ukashifu wako. Lakini aliyewahi kuwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam aliwahi kukaa mpaka kwenye benchi la ufundi la Simba Sport Club.
Lakini ilikuwa siku ya day.
Inaruhusiwa?
Ilikuwa siku ya day ya timu.
Sheria 17 zilizingatiwa siku ya Simba Day.
Sasa kaka, hilo sasa nilio tamasha tu.
Eh?
Tamasha tu.
Ndugu zangu wanahabari, tumezungumza sana. Lakini ligi ugumu wake upo pale juu kwa Simba na Yanga.
Mimi nataka tumalize na hili, najua unaelekea kumalizika tamati. Ameruhusu goli tena, bado ubora wake amezidi kuupunguza. Na Mwamba kaondoka na clean sheet jana. Anaongeza 15, anabakiwa nazo 8.
Nani sasa unamzungumza?
Anaondoka na clean sheet katika mchezo wa jana. Anaongeza clean sheet moja.
Jana kulikuwa na michezo mingi she. Coastal Union imecheza imepata clean sheet.
Musa Kamara pin pin. Musa Kamara pin pin anaongeza clean sheet nyingine moja. Djigui Diarra anapunguza clean sheet.
Unajua sisi tunakwenda vile ambavyo watu wanafanya. Moja ya kitu ambacho kilikwenda kumpa Diarra goalkeeper bora mara mbili mfululizo, lazima tukubali alikuwa na clean sheet nyingi. Tunaheshimu save zake, lakini kigezo kikubwa kinachoangaliwa kwenye nchi yetu ni clean sheet. Sawa sawa? Eh? Sawa sawa. Swali lako nafikiri itakuwa nimelimaliza. Eh?
Unataka kumaliza? Nimalize.
Swali lako itakuwa nimeshalimaliza.
Sawa, unataka kumaliza tumalize?
Kwa hiyo kwangu mimi sitostaajabu goalkeeper wa Simba akawa ni goalkeeper bora wa msimu huu. Na hili nitalisema sana.
Umeridhia kabisa.
Namba.
Na ubingwa
Football ni mchezo unaohusiana na namba. Mtu mpaka awe top scorer lazima awe na namba nyingi za kufunga. Sawa sawa. Mtu mpaka awe na nani assist nyingi lazima namba zake ziweze kufanyaje? Simewapita. Kwa hiyo kwangu mimi mtu kama akitokea akisema Kamara sio goalkeeper bora nitaheshimu mawazo yake. Lakini mimi bado nitaendelea kusalia kwenye msimamo wangu nikiamini kama goalkeeper wa Diarra alipewa kwa kuzingatia clean sheet na save, basi safari lazima tukubali kwamba Kamara na clean sheet na ana save za kutosha.
Vipi ubingwa Simba nimalize?
Tarehe 8 mwezi wa 3 inshallah, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Tamati ya ligi inafika mwisho.
Tarehe 8
Mwezi wa 3. Tamati ya ligi inafika mwisho. Iwe jua iwe mvua. Na ndio maana hapa tunawaambia shirikisho la soka Tanzania TFF, kama itawapendeza basi kwenye huu mchezo mashabiki wasiruhusiwe.
Shukrani sana Dosa.
Lakini pia jeshi la polisi linatakiwa lifanye kazi mara mbili hiyo siku. Shehe, hiyo siku tufunge.
Dosa mwezi wa Ramadhani.
Ha?